Jumatano yetu, unabii na mafunuo katika ulimwengu wa roho ndani ya Tunda la Wokovu.
Somo letu hili la hotuba ya Yesu mlimani bado inaendelea, na tunazidi kushukuru Mungu kwa kutupatia juhudi, maarifa ya kuweza kulileta somo lake katika kipindi chetu cha Jumatano yetu kipindi pendwa kilichojaa mafundisho na mafunuo kwa ajili ya neno la Mungu. Leo tutaanzia pale tulipoishia. Tuliishia mstari wake wa 17. Mathayo sura ya 5 mstari wa 17. Tutaanzia hapo hadi mwisho, hadi pale tutakapoishia. Mstari wa 17 anatuambia hivi: msizani ya kuwa nalikuja kuitangua torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Wengi wanasema hakuna haja ya kuwa na nabii siku ya leo, yalishapita hayo, ni agano la kale. Yesu anasema no, sikuja kuondoa chochote cha agano la kale, mimi nakuja kukazia, nakuja kutimiliza. Wengi wanasema kama Musa alisema mwanamke asivae mavazi yapasayo mwanamume, nilikuwa ni agano la kale. Imeshapita na wakati. Unatuambia haya yameshapita na wakati. Kuna mambo Yesu alikuja kukazia na kuyaweka yakae katika msimamo. Katika agano la kale Musa aliwaamuru watu kuacha kabisa mke na kuoa mwingine na kuoa wawili watatu. Unakuta katika agano la kale mtu anakuwa na wake wengi. Katika agano jipya Yesu anakuambia ya kwamba uwe na mke mmoja na uwe na mume mmoja. Wakamuuliza, mbona Musa alituamuru sisi kupana talaka na mambo mengine? Yesu akawaambia, Musa aliwaruhusu hayo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini kuanzia awali, kuanzia ndani ya shamba la Edeni, Mungu aliumba mtu mme na mtu mke, akarudisha hali ile ile ya uhalisia wa ndoa. Ni mambo mengi Yesu Kristo akaja akayaweka kwa nafasi yake. Sasa sisi katika Agano Jipya tunaishi katika eneo ya mambo yaliyowekwa katika mtazamo wake na msingi wake. Hatuishi katika kivuli ya mambo kama watu wa Agano la Kale. Sasa sisi tunaishi kwa mambo yaliyokuwa halisi. Ndio maana akasema sijakuja kuondoa chochote, na kuja tu kutimiliza Torati na manabii. Ukiangalia mstari wake wa 18 hapa anasema hivi: kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja hata yote yatimie. Mbingu tunaiona, oh, ona mbingu nzuri jamani, kuna nyota, kuna vitu, kuna mwezi na nchi, yani hivyo vyote tunavyoona, udongo, ardhi, nini na nini, na mwanadamu humu, vyote ni lazima vipite. Lakini yodi moja au nukta ya neno la Mungu kupita, hayatapita. Yote yaliyoandikwa hapa lazima yatatimia yote. Kwa hiyo ndugu yangu, Yesu hakuja kubadilisha, hakuja kuua, alikuja kukazia, kuweka palipo na kuweka kila kitu na nafasi yake, kila kitu kijue nafasi yake. Hakuja kuua chochote cha Agano la Kale. Kwa hiyo ukifundisha Agano la Kale unafundisha utakatifu nzuri kabisa. Usitamani mke wa jirani yako, wala nyumba yake, wala punda yake. Ni sawa, haujakosea. Lakini vile vilivyopungua katika Agano la Kale Yesu Kristo akaja akavimalizia. Ndio maana unakuta katika Agano la Kale wanasema usile hiki, usile kile. Lakini katika Agano Jipya Yesu akaja akamalizia, no, vilishatakaswa na neno. Sisi sasa tunahitaji kula tu nguruwe tule. Kula chochote, kama unakula nyoka, kula mbwa, kula. Kula kabisa.
Yesu Kristo akasema yaliyoandikwa katika kitabu hiki hakuna nukta, virgile, yani nukta, nukta, pointi, yodi, hakuna neno kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo, hakuna chochote kitakachoondolewa. Hakuna chochote kitakachoondolewa. Ni lazima mbingu na nchi viondoke, lakini hivi vitabaki ahadi vyote vilivyosemekana humo katika Biblia. Acha nionyeshe vizuri. Katika Biblia kila kitu kitimie. Kama ni unabii ulioandikwa hapa, lazima utimie. Hakutakuwa uongo kwa neno la Mungu, na hakuna uongo lolote lilikuwa hapa litatimia. Kiangalia mstari wake wa 19, akasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha na kuwafundisha hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyu ataitwa nani? Mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Katika ndoa kuna mafundisho yanatuambia kwamba mke wako wa ndoa ni yule ulioelewana naye, hata kama ulioa wa pili, wa kwanza akaenda, wa pili akaenda, wa tatu akaenda, wa nne akaenda, wa tano akaenda, wa sita mkaelewana. Alafu wachungaji waongo wanakuambia huyu ndiyo ndoa, hiyo ndiyo ndoa yako. Biblia inasema nini hapa? Acha mstari wa 19 anasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kufundisha na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Unaona Biblia inatuambia nini kuhusu ndoa? Tunaenda, Bwana wa majeshi anasema na sisi leo. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 mstari wake wa kwanza akasema hivi: basi wapenzi wangu, kwa kuwa tuna samani, ni kwa Korinto wa kwanza, nishakuwa kwa Korinto wa pili tayari. Sura ya 7, Wakorintho wa kwanza sura ya ngapi? Sura ya 7 mstari wa kwanza akatuambia, basi kwa habari ya mambo yale niliyoandika, ni heri mwanamume asinguse mwanamke, lakini kwa sababu ya zinaha kila mwanamume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Unaona? Kila mwanamume awe na mume wake na mke wake mwenyewe. Kila mwanamke awe na mume wake mwenyewe. Yaani hakuna mke mmoja wake wawili mwanamume mmoja, au mwanamume mmoja wanawake wawili. Anakataa hapo. Sasa Yesu hapa akaja akatuambia, wewe unaosema ndoa ni yule mke unayeelewana naye. Afu wewe ni mchungaji ukaanza kufundisha wengine hivyo na wengine wakaanza kufundisha hivyo. Yesu ndio maana Yesu Kristo akatuambia, basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Ufalme wa Mungu unasema nini kuhusu mke mmoja? Akasema hivi, acha tuangalie verse ya 13. Acha tuanze 12. Wakorintho wa kwanza sura ya 7 verse ya 12 tutashuka. Akasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, acha tuanze 13. Yes. 13 anasema hivi. Acha tuangalie, ni kuna mahali ambako natafuta hapa. Yeah, ni 10, samahani, ni verse ya 10. Akasema, lakini Lakini verse ya 10 nasema, Wakorintho wa kwanza verse ya 7. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi. Paulo anajitoa. Anasema sio mashauri yangu hapa. Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana. Bwana nani? Bwana Yesu Kristo wa Nazareti ndiye anayesema. Anasema nini Yesu Kristo? Anasema hivi, mke asiachane na mumewe. Mke asiachane na mumewe, ama mme asiache mke. That's it. Sasa ukiambia mke wako ama ndoa yako ni yule mwanamke ambaye umeolewana naye, tunakuja katika kitabu cha Mathayo tunasoma tena sura ya 5 mstari wa 19, anasema basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo wewe ni ndogo, hujulikani mbinguni, utakwenda kuzimu. Paulo anasema nini mstari wa 10? Lakini wale waliokwisha kuoana na waagiza, wala hapo si mimi, ila Bwana, mke asimuache, mke asiachane na mumewe. Lakini ikiwa ameachana naye na akae asiolewe au apatane na mumewe, tena mume asimuache mkewe. Kuna nini hapo tena cha kubisha? Mke wako wa ndoa ni mke wako wa kwanza. Mme wako wa ndoa ni mme wako wa kwanza. Usiseme ni yule ambaye unaweza ukaelewana na mtu, ndiyo, lakini si ndoa yako. Ukamfukuza wa kwanza, ndiyo, akaenda kwa sababu labda shetani anacheza mpira kwenye ndoa sana. Akamuingizia mke wako wa kwanza akili za ujinga, akaenda. Ama akakuingizia wewe akili za ujinga, akaondoka kwa kutuweza kukuvumilia, ndiyo. Lakini huyo ndiye mke wako. Lakini huyo ndiye mke wako. Huyo ndiye mke wako, huyo ndiye mume wako. Ndio maana katika mstari wa 11 akatuambia hivi, mstari wa 11 akasema, lakini ikiwa ameachana naye, mke akiachana na mme, mme akiachana na mke, ikiwa wameachana hawa watu wawili, na akae asiolewe, yaani mke alikokwenda kule asiolewe, mme alikobakia asiowe, au apatane. Akiona ni magumu, mwili unamsumbua, hawezi kujigharamia, maisha yanakuwa magumu, nataka kuwa na mme, nataka kuolewa, arudi kwa mme, rudi kwa mke, au apatane na mumewe. Tena mume asimwache mkewe. Tuangalie wewe uliyekuwa ndogo sana katika ufalme wa Mungu kwa kuwafundisha watu mafundisho ya uongo. Bwana anakuona. Bwana anakuona. Achana na uchungaji ambao hujaitwa. Kama hujaitwa kuhubiri, kaa chini uhubiriwe, kuliko kufundisha uongo kwa sababu upate zaka na pesa za sadaka. Sizihitaji mimi, nahitaji roho ya watu, nahitaji watu waokoke, nahitaji watu wajue Kristo. Ndio maana mimi nakwambia ukweli ya kwamba unapomwacha mke utakufa na kwenda kuzimu. Unapomwacha mme na kuoa mwingine, unaacha mke na kuolewa na kuoa, unaacha mke na kuoa mke mwingine, utakufa na kwenda kuzimu. Unaacha mme na kuolewa huko, utakwenda kuzimu. Mchungaji aleti, mchungaji wako anakwambia ndoa ni ile ambayo mnaelewa. Mchungaji wako ni little mind, ni little mind, ni akili ndogo, hajui ufalme wa Mungu unafanya kazi gani. Lazima ujue kinachoandikwa katika Biblia. Usiishi kwa sababu ya komenti za watu katika social media, unakuja kunazikamata na kuzifundisha watoto wa Bwana. Utaitwa nani? Utaitwa nani? Haleluya. Utaitwa mtu mdogo sana katika ufalme wa mbinguni. Utajulikana kitu kidogo sana kwa uongo katika mafundisho ya Bwana. Eti mke ni yule ulioelewana naye, pumbavu. Mke wako wa ndoa wa kwanza, kama umemwacha Afrika, mlete.
Umemwacha Kenya ukaja Australia ukaoa, eti hii sasa ndo ndoa kwa sababu naelewana napata mshahara nyingi. Wewe ni pumbavu, utakufa utaenda kuzimu. Na kama unasema mbona nilishatubu, kama ulishatubu acha huyu uliye naye, hii itakuwa kwako. Mstari wa 20 30, sikiliza 39 hapa. Akasema mwanamke afungwa, samahani, mwanamke ufungwa maadamu mumewe yu hai, lakini ikiwa mumewe amefariki, yu huru kuolewa na mtu yeyote amtakaye katika Bwana. Hapo ndio unakuwa huru. Mke wako amekufa, ndio oa, oa. Mume wako amekufa, ndio olewa. Kama ukitaka sasa, mimi sitaolewa, nitaka kutumikia Bwana. Na uwe hivyo, sio na boyfriend wa sirini. Usiwe na girlfriend na mwanamke wa sirini, ukae hivyo sasa. Eti mwanamke ni yule unayoelewana naye. Sasa kama unafundisha haya 19 Mathayo sura ya 5 mstari wake wa 19. Sasa kama unafundisha haya, Yesu Kristo anakuambia nani? Anakuita nani? Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo, ndiyo, na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Unaingia mbinguni. Fundisha kweli. Zaka na sadaka hazitakusaidia chochote. Ambia watu kweli tu. Sisi tunatarajia zawadi zetu mbinguni. Hatuishi kwa sababu ya zaka na sadaka tuwe wengi hapa. Ambia watu kweli, watakao kubali kweli, hiyo zaka yao inatosha. 50 ya zaka ndiyo inatosha. Kwa sababu mbingu, huko mbinguni. Haleluya, nakwambia ya kwamba tutakwenda kupokea vinono. Tutapata vizuri. Mungu anatuandalia vitu vikubwa. Ndugu, sema kweli katika kanisa. Serikali ya Australia sikufanye ukose kusema kweli. Wengine wanazingizia serikali sometimes. Ni hali zao za uchoyo ya kupenda wawe watu wengi tu, lakini wafiche neno la Mungu. Na serikali ya basi serikali sinajua sawa na Biblia. Wakikukamata, tunaona nafundisha ndoa hiki na kile na tunakufungua tunakusitaki na beba yangu Biblia hii. Mmenifungisha kwa lipi? Kwa sababu ya ndoa. Na mimi mnanifunga kwa kifungu gani cha sheria yenu? Cha sheria cha mwaka wa 2024. Mimi nasoma kwa na mimi na wajibu kwa kifungu cha Biblia. Sura ya Mathayo sura ya ngapi? Ya 5. Mstari wa 19. Mnataka mimi niseme uongo serikali? Nawaambia, aona Mungu wangu mimi anavyonihukumu kupitia vifungo vya Biblia yake. Anasema mimi nikidharau maneno yake. Anasema hivi, basi mtu yeyote atakaye vunja amri moja, napenda hapa sana, katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Sasa serikali mwana, mimi sitaki kuitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana mimi nafundisha kweli. Sikiliza hapa bwana lawyer, bwana kote nani na nani, msikilize nyote mliokuwa hapa. Akasema hivi, huyu Mungu wangu ndio anavyosema, ni mkubwa huyu, ni mkubwa huyu, ni mkubwa huyu. Akasema hivi, huyu baba yangu, bosi wangu ndio namtumikia, akasema bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyu ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Ndio maana mimi nasema hayo. Kwa hiyo watakufunga kwa lipi hapa? Ni uoga tu, watu hawajui Biblia. Ukijua Biblia unajua sheria. Labda uelewi mambo ya dunia, mambo ya mbinguni. Ukijua hili neno watakupeleka kote, ndio, lakini utawashinda kwa sababu ile andiko lipo na kwenye sheria zao. Hawajakataza Biblia kufundishwa katika nchi zao. Australia haijakataza Biblia kufundishwa. Ni ninyi woga wenu tu. Amerika hawajakataza Biblia kweli kufundishwa. Ni ninyi woga wenu, nataka tuwe wengi. Wanawake wanakuja na masuruali, wanawake wanakuja na mawigi, wengine wanageuza rangi, wengine na mipodo, wengine wana masuruali na mavazi yanayoonyesha machupi ya ndani, wengine wanakuja na mavazi ya wanawake wanaonyesha makwapa, maziwa, wanaonekana kifua chote wazi. Na mimi naenda kusali. Unasali wapi wewe? Unasali Mungu huyo? Wewe ni ndogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lazima tujue haya na kufundisha haya na kuishi kwa haya tunayoyasoma, tutaenda mbinguni.
Tutaenda mbinguni. Hapa akasema acha tushuke, lakini tuko tayari karibu na kumalizia. Tunamalizia katika mstari wa 20. Akasema hivi mstari wa 20, maana nawaambia ya kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Tunaishia hapo. Maana nawaambia haki yetu tuliyokuwa ndani ya kanisa isiposhinda haki ya Mafarisayo, ya watu wa mitaani, watu wasiojua Mungu, sisi mbinguni hatuingii. Sasa tukiwa tunasema sema uongo katika kwa Biblia, atufundishi hiyo haki, atufundishi jinsi ya kuishi, tunafundishwa vitu vichafu, vitu vya hovyo, vitu visivyotokana hata ndani ya Biblia. Mtu amekaa somewhere akaanza kuandika, akaja kwako, Mungu asema hivi, Mungu anena hivi, mke wako ni yule unaopatana naye. Tumekuja kukuta hiyo elimu hapa Australia. Mimi nasema ninachokijua. Nishawahi kusikia wengine wanasema hivyo walivyokuwa Amerika, lakini nishawahi kusikia mchungaji mwingine niliyokuta hapo Australia anaongea hayo na wengine wanaongea hayo. Sasa ile injili unauliza, hiyo Biblia unayoisoma iko wapi? Hiyo verse iko wapi? Sasa tukiwa tunaishi sawa sana mataifa na tuko ndani ya kanisa, Biblia inasema kwa sisi hatutaingia mbinguni, mataifa hawataingia mbinguni, na sisi tuliokuwa ndani ya kanisa hatutaingia mbinguni. Kinachotuzuia ni nini? Ni kweli kufichwa. Wachungaji wanapenda tujae. Wachungaji na niko na watu wangapi? 50, na watu wangapi? 200, na watu wangapi? 500. Watakusaidia nini? 500 alafu mkaingia kuzimu. Mtasaidia nini? Mtapata nini? Watu 700. Alafu mnakuwa tu umalaya humu tu, na kusengenyana humu tu, na masaya na masiasa humu, masiasa humu tu, na uchawi wenu humu tu, na wigi na suruali na kukata viuno humu tu, na kutabiri la uongo humu tu. Itawasaidia nini? Mwisho wa siku utaenda na oh yes mbingu kuzimu. Nitabiri ni can I prophesy? Yes. Can I pro? Yes. Lakini unaishia kuzimu. Unaanza kuangalia ulivyokuwa unafanya uongo kuzimu sasa. Unaanza kujuta, unaanza kusema Mungu, nipatie dakika 3 au dakika 2. Mimi nitashuka, nitashuhudia Injili ili kama itanibidi kulishuhudia uchi, nitalishuhudia uchi. Kama itabidi kushuhudia nikiwa nalia, nitashuhudia nikiwa nalia, ili watu wageuke. Bwana nisamee, Bwana nisamee. Kuzimu hautatoka, hautatoka. Ndio maana Yesu akasema malizana na ndeni wako kabla amjaingia wake katika loya, katika makazi. Yule akikuingiza kwenye geti la kwenye prison, kwenye jela, hakuna kutoka. Hata kama ulishalipa senti 5, hata kama ulishatubu dhambi zako zote, hautatoka huko. Tubu sasa, achana na uongo sasa, fundisha kweli sasa, ili uepukane na jehanamu na kuzimu. Mimi nitabaki na kweli. Pale nitakapopata wengi, Mungu anatenda. Wachache, Mungu anatenda. Lakini kwanza Yesu Kristo. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mimi naangalia nafsi yangu na mimi nahitaji kuenjoy maisha ya mbinguni. Sasa niseme uongo leo iwe na watu wengi, mimi nafsi yangu ende kuzimu. No, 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 no. Huo ni ujinga gani? Niteseke duniani, niteseke kuzimu, nilie duniani, nilie kuzimu. Afadhali nilie hapa duniani, alafu basi nicheke mbinguni. Hiyo ndio decision yangu na uchukue hiyo. Dharau dunia. Dharau yote unayoyaona, yawe ya urembo, yawe ya makeup, yawe nini, yawe ya ubarufu, yawe nini, kama hayaji kwa Yesu Kristo. Dharau. Dharau. Nakwambia ukweli. Basi tumeshia hotuba ya Yesu Kristo mlimani, lakini ujue ya kwamba Mungu anatupenda, ndio maana ametupatia haya yote. Asante.
Jumatano yetu, unabii na mafunuo.